Sema kwamba wanabodi, ukisema wanabodi ni pamoja na mimi, mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya KMC, kwamba tumekuwa tukimuingilia katika mfumo anaotumia kuchezesha timu, sio kumuingilia. Sisi tumekuwa tukishauri, kwa sababu sisi mpaka tunakuwa pale, mimi vile vile nimecheza mpira, upo mfumo mwalimu anaweza akautumia, sisi tukamwambia mwalimu, tunadhani mfumo huu unaotumia kwa timu pinzani hatuwezi kutoboa, tubadilishe mfumo. Usiwezi kwenda kwenye mechi tano na mfumo wa aina moja, hebu tuwe tunabadilisha, na kwa kubadilisha unawajenga hata hawa wachezaji wasizoee tu mfumo mmoja waweze kubadilika. Hilo lipo, hilo ni kweli, tumewahi kumshauri na sio kumuingilia, kwa sababu mwisho wa siku anayepanga kikosi ni yeye. Lakini la pili akasema kucheleweshiwa mshahara. Kucheleweshiwa mshahara, sisi ni serikali, tunaendeshwa na mifumo. Kuna wakati fedha zinaweza zikachelewa kuingia kwenye akaunti yako kwa sababu ya mifumo, mfumo hausomi ukachelewa, labda ulikuwa upate leo ukapata kesho kutwa. Sasa ukiweka tu kwamba lazima mimi nipate mshahara wangu tarehe 23, ukipata tarehe 30 unalalamika. Mimi nadhani kuna watu wengine katika nchi hii wanafanya kazi wana mwezi na nusu hawajalipwa, lakini bado hawajawahi kusema tumeacha kazi. Wanaendelea kufanya kazi wakiamini tutafanya nini, tutalipa. La tatu amesema kuna ucheleweshaji wa bonus za wachezaji. Hilo ni jambo pia la kutaka kutukusanisha sisi na wachezaji. Ni bora useme bonus imechelewa. Bonus sio mshahara, ni bahashishi ambayo mwajiri anampa mtumishi kwamba umefanya vizuri nakupa, na kitu tulishakiweka. Ni bora useme umechelewa kupata, lakini je, upati? Jibu unapata. Lakini la lingine la nne ambalo amelizungumza ambalo naliona la kitoto, la kuzungumza kwamba mmechelewa kunibadilishia usafiri, nilitaka gari ya namna fulani hamjanipa. Maana yake ni nini? Kwamba huko wamemwahidi hivyo vitu, tutakupa gari, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sasa hili ni swala ambalo kwa lugha ya mtaani unaweza kusema huyu bwana kama ni mwanamke unasema huyu mwanamke hafai, yani kumbe ameweza kumwacha mume wake kwa sababu ya kitu fulani, kamfuata yule kwa sababu anaweza kumpa kitu fulani. Lakini liko dai lingine ambalo amelisema haridhishwi na wachezaji. Hili mimi nasema si kweli. Msimu wa kwanza wakati tumemwondoa Julio tukamleta yeye, hakushiriki kwenye usajili wa wachezaji. Lakini wachezaji waliopo sasa kwenye KMC FC tuna zaidi pengine ya 20% wamesajiliwa kutokana na takwa la mwalimu kwamba ninawataka hawa, huyu lazima niwe naye, huyu lazima niwe naye, na tukawakubalia na wakaja.
Bwana Arnold, nakuuliza, hii sababu nzito ama sio nzito?
Mimi sasa unaniuliza.
Ingekuwa wewe yani kwenye eneo lako la kazi.
Mimi sio Maulidi. Kwa Maulidi ni nzito. Na ndio maana zimevunja mkataba.
Sababu nne hizo wewe unazionaje ukizipima?
Lakini kibongobongo na vilabu vyetu hivi zinaonekana nyepesi.
Kwanza unaingiliwa kwenye maamuzi ya kiufundi, huu mfumo badilisha.
Zinavumilika. Ndugu yangu, tunajuana.
Alafu pili mshahara unachelewa.
Tunajuana.
Elewa.
Alafu tatu bonus za wachezaji. Alafu nne usafiri wake alioahidiwa.
Na usajili hapo umesahau.
Na Ahmed,
Yaani wachezaji aliyowasajili hakuwahitaji.
Aliahidiwa usafiri ule hajabadilishiwa. Sasa kwa nini asimvunje?
kwenye ishu ya mshahara si manispaa tu ya Kinondoni, ni vilabu karibia vyote. Ni vile tu vilabu vingine huwa havitoki mbele. Ukikaa hapa tunakaa na wachezaji, kuna watu na wanadai bonus milioni ngapi zinafika. Sawa. Kuna vilabu hapa vikubwa hivi hivi kati ya hivi viwili. Kuna miezi hapa, miezi miwili imepita mshahara watu hawajapata. Lakini watu hawatoki mbele kufanya kwa sababu wanajua mshahara utafanya nini?
Tengia.
Utakuja tu. Issue za bonus ni kawaida, ni kama mshahara. Lakini kwenye issue ya gari, inawezekana, lakini kuna gari alikuwa anaitumia ambayo hata sisi kipindi tuko madarakani ile gari ndio tulikuwa tunaitumia. Kwa hiyo ipo, kila kocha ambaye anakuja anakabidhiwa ile gari, ipo kwa ajili ya kocha.
Sema sitaki, nataka nyingine.
Yeye anataka mpya.
Mkataba alitaka nyingine.
Si ndio makubaliano?
Kwenye mkataba.
Sawa.
Sasa kwa nini mpaka leo hamjanipa gari yangu? Hivi vipi bwana?
Lakini kwenye issue ya wachezaji pia amekuwa na influence kubwa. Wachezaji wengi ambao wamewahitaji amewapata. Na unaona wale kina Mao kawaleta, kuna golikipa wa Burundi kamleta, huyu beki Lanso alimuona nini kamleta.
Yeah. Mtombola.
Kwa hiyo unavyotafuta sababu ya kuondoka sehemu ndo kama hivyo. Hivyo vitu vilikuwa vya kawaida, gari ilikuwa inaitumia vizuri, lakini kwa sababu umepata labda malisho sehemu nyingine, hata sababu ndogo ambayo ulikuwa unaiona kawaida.
Imekuja sababu ameiongeza mara mbili.
Kwa mfano kwenye sababu ya wachezaji ambao alikuwa anao kwenye timu, anasema wachezaji wengi alikuwa yeye hajawasuggest.
Sasa wewe mshahara tarehe 60.
Unajua kwa football ya Afrika ama Tanzania, kwa namna moja ama nyingine mimi huwa nakuwa na viongozi kwenye issue ya kwamba hawawapi mamlaka makubwa makocha kwenye maamuzi ya mwisho ya wachezaji gani wanapaswa kuwasajili kwenye dirisha la usajili. Kwanza ni kwa sababu ya lifespan za makocha kwenye hizi timu. Yaani ukimwacha mwalimu, 100% ya wachezaji waliopo kwenye timu yeye ndio ambaye anawahitaji.
Kuna muda inaweza ikatokea inapaswa yeye aondoke, kama ambavyo mwalimu sasa anaondoka sasa hivi. Wewe wachezaji ambao unabaki nao wale wote, mwalimu ndiye alikuwa anawahitaji. Mwalimu mpya anakuja, let's say na yeye pia inabidi awatumie, lakini pia na yeye inapaswa mumpe hiyo mandate ya kwamba anawahitaji wachezaji.
Inabidi awatumie.
Sio kama unaelewa?
Sio utaambiwa mfuko hauko sawa sawa, utumie wao.
Umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo na nishai kumsikia pia hata Magori Chris, yule wa Simba yule ashai kuzungumza kwamba sio kweli kwamba sisi tunampa kocha 100% ya maamuzi ya ni mchezaji gani asajiliwe kwenye timu, na sababu ndo hizo kwamba yani wewe utaondoka, utatuachia wachezaji, kuna mwalimu mwingine naye atakuwa anahitaji wachezaji wengine tena, tunafanya
Yeah. Sasa unajua shida ni mifumo, eh?
Yeah, tunarudi.
Yaani kwetu hatufuati mfumo wa mkurugenzi wa michezo, sio mkurugenzi wa football
Yes.
yeah.
ambaye ana uwezo wa kwenda moja kwa moja kwa kocha kumwambia bwana mfumo badilisha. Sasa umesikia hicho alichokuwa anakilalamikia.
Sahihi.
Uongozi unamwambia bwana mfumo, hebu nipe.
Na hiyo ni kama unavyosema Ahmed, ni mfumo, kwa sababu akisema uongozi ama bodi, inaweza ikawa bodi na watu saba. Kila mtu akikutana naye anampa recommendation zake.
Ndio.
Imagine wewe ndo coach unakutana na watu sita kwenye corridor, kila mtu anakupa idea.
Board members wale
Yes, na ni watu wa viongozi kwenye, lakini kama
Tena bacteria
kitaalamu tena wakati sio eneo lake.
tukiwa, yes, na kama tukiwa na wale viongozi ambao wana set standard ya team, culture ya team, inakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye kikao cha bodi kusikiliza zile recommendation, akachambua hii inafaa, hii haifai, hii inabidi isubiri hadi msimu ujao, hii inaweza tukaifikisha kwa haraka au tukaiimplement kwa haraka.
Yeah.
Kurudi kwa kocha, akawa na kikao naye moja kwa moja, akamwambia tumetoka kwenye kikao, sehemu ambazo tunaweza tukaimprove ni hizi na hizi na hizi, ambazo sehemu tunaweza tukaanza nazo kwa haraka, labda mwezi, miezi miwili, ni hizi hapa. Inakuwa ni rahisi. Ukisema hata kwenye usajili, ukiwa na mtu design hiyo, inakuwa ni rahisi kusema culture yetu ni hii hapa, tunasajili wachezaji wa aina hii, tunaishia age hii hapa, tunahitaji mchezaji ambaye anaweza kunyumbulika ama kucheza nafasi zaidi ya tatu. Kwa option ambayo unakuwa na, akija kocha mpya, unakuwa na mchezaji alikuwa anacheza labda kiungo mkabaji, lakini kocha anaweza kuona huyu anaweza akacheza kiungo mshambuliaji, kwa akamsogeza.
Na kocha pia anatakiwa awe anaendana na kile ambacho yeye kwenye klabu anakihitaji.
Yes, ndio nilikuwa namalizia kwenye point hiyo. Pia kocha anakuwa recruited kutokana na culture ambayo ishatengenezwa. Sasa ukiangalia kama nilivyosema awali, timu zetu zinapenda shortcut. Sisi tunataka kombe, hatujui kombe tunalipataje. Njia rahisi ni kutafuta mchezaji mzuri, kocha mwenye viwango ambaye anaweza akahamasisha timu. Je, baada ya misimu miwili kocha hawezi kuhamasisha timu, timu ishashinda vikombe vyote.
Yeah.
Tunaendaje mbele? Tuna succession plan ya aina gani?
Na hawa makocha bana wanakutana na mitihani.
Sahihi.
Kwa sababu unaweza ukafikiri kuna vitu vinatokea tu kwenye vilabu vikubwa, lakini hata hivi vidogo vinatokea. Kwa sababu watu wanafikia hatua kinapangwa kikosi au unapangiwa kikosi.
Alisema kocha wa Coastal juzi,
Hicho ndio kikosi inabidi kianze mchezo ujao.
Sio hiyo tu,
sababu zimeandaliwa.
Anaingia huyu anatoka huyu.
sabu inapigwa simu kutoka jukwaa kuu, bwana atoke huyu aingie huyu.
Kwa hiyo
Ndio, alisema kocha wa Coastal juzi alipoondoka nani huyu?
Ouma.
Ouma, yes. Alisema msizani tu timu imefika nafasi ya 4, nimepambana vita ndani na nje ya klabu.
No.
Sasa
Wao cost yao.
Bwana sawa sawa. Wacha tusubiri bwana.
Tuendelee kula mtori, nyama ziko chini huko, ndio.
Nyama ziko chini. Basi sawa. Angalia comments huku. Kama kawaida unajua YouTube kunakuwa kuna jazba hivi. Jazba zinakuwa nyingi mpaka unashindwa uende vipi. Ndani huyo. Joshua Turuka anasema Yanga sioni kama walikuwa na haja kubwa sana ya kumchukua huyo kocha wa KMC. Kilichofanyika ni misuli ya kifedha na kuwadhoofisha wanakino. Eneo walikuwa hawamhitaji kiasi hicho. Na hebu tuweke sawa hili. Kocha msaidizi nani wana recommend?
Naam.
Sio kocha mkuu.
Asilimia kubwa inatakiwa kocha mkuu, kwa sababu mimi na aina hii ya mpira namfahamu mtu fulani ambaye anauelewa mpira ambao nataka kutengeneza kwenye timu fulani, lakini pia anahitaji mtu ambaye anaweza ka convey message, kwa sababu kocha msaidizi asilimia kubwa yeye ndo anadili na wachezaji.
Kwamba anamhitaji kocha mkuu. Yeah.
Yeye ndo ana uwezo wa kudili na wachezaji mmoja mmoja, akaelewa kitu gani, anakuwa kama daraja kutoka kocha mkuu lakini na wachezaji. Wachezaji wanaweza kupata message kwa njia gani rahisi, na hiyo message inatoka kwa nani. Kwa hiyo anaweza kujua labda kocha fulani namna yake ya kufikisha message labda anakaripia wachezaji, sio rahisi kuadapt message hiyo kwa urahisi. Kwa hiyo kocha msaidizi anakuwa katikati pale, yeye anachukua labda makaripio ya kocha, lakini anachukua pointi muhimu, anafika kwa wachezaji, anajua namna ya kufikisha kwa wachezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa inakuwa ni kocha mkuu na sio
Kwa scenario iliyopo, unadhani Gamondi anaweza kawa ndo aliyemsuggest Moalin?
Nilikuwa nataka kumwambia I will be surprised kwamba
Shangaa sana.
kocha mkuu kaletewa msaidizi, yaani kibongobongo, yani kivitu vyetu, wewe usishangae hilo.
Na yeye hajui, yeye na yeye atakuwa surprised
Na inawezekana pia kaletewa msaidizi ambaye watu wanaona kwamba okay, in case ikitokea huyu mkuu hayupo, huyu msaidizi ana vigezo vyote vya kuwa kocha mkuu.
kwa maana ya ikitokea. Yes, ndio kilichotokea mfano kwa issue ya Manchester United na Amorim. Ruud van Nistelrooy ana uwezo wa kuwa kocha mkuu, lakini Amorim alichokitaka kukifanya ni ile msemo wa Kiswahili usinini, usikichonge kinyago, sijui kitu kama hicho.
Yaani kwamba kuogopa kinyago ulichokichonga.
Yani yes, kitu kama hicho. Unaweza ukawa na mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua nafasi yako, ukawa unampa elimu, unampa ufundi, inafika stage mko level same level. Kwa hiyo uongozi unaangalia which is more affordable.
Yeah, na kwa Ruud van Nistelrooy yeye mwenyewe ndo alisababisha haya kusema hadharani kwamba anatamani.
Yes. Natamani kwa sasa unaona
Sasa huwezi kuwa na mtu anaotamani hiyo nafasi eti msaidizi wako,
nafasi yako alafu kama msaidizi wako.
Kona isiwe tabu.
hapana. Utakuwa na nyoka karibu.
Ndio kinachotokea. Hata watu wengine wanasema kama Molina anaenda Yanga, inawezekana ni succession ambayo inaandaliwa na Yanga, ya kwamba Gamondi msimu huu ukiisha, Molina atakuwa ashaijua timu vizuri
Katamani huko ukiwa nje.
Possibly.
na ikawa nafasi yake ya msimu ujao.
Inawezekana inawezekana sio rasmi.
Yes.
Moja ya sababu ambayo imemvutia Mwamba kupeleka barua haraka ni
Maana masuala unakuwa kocha mkuu unaenda kwa msaidizi, hamna jivuruga.
Na ukichangia na situation iliyokuwa siku mbili weekend iliyopita kwamba Gamondi anaondoka amebaki, Gamondi anaondoka amebaki, ina mishale yote inaelekea.
Msaidizi kocha mkuu.